Hakika ni huzuni zilizotanda katika mioyo ya Watanzania, ikiwa leo ni siku Tanzania inakwenda kuandika historia mpya kabisa kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ni huzuni, kila mmoja atamkumbuka Mheshimiwa Rais kwa mazuri na mema mengi aliyotendea nchi yetu ya Tanzania. Alifanya kazi kwa maslahi mapana ya Tanzania bila kubagua rangi, kabila, ukanda wala dini. Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Rais mahali pema peponi. Hakika kwetu hili ni pigo kubwa sana, lakini pia wengi walimtamani rais wetu awe katika nafasi ya nchi zao. Kwa nini? Alikuwa ni mtendaji aliyetukuka, alikuwa na uwezo wa pekee aliyobarikiwa na Mungu katika kuongoza na kusimamia yale ambayo aliamini yatalipeleka taifa mbele na kusababisha uchumi uweze kupanda katika taifa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hakuwa na shaka juu ya kulitekeleza lile aliloliamini na taifa kunyanyuka kiuchumi. Mungu ailaze tena roho ya Mheshimiwa Rais mahala pema peponi. Ni huzuni tukiamini kwamba mshumaa wenye kuleta nuru katika taifa umezima, lakini bado utazidi kuwepo na kuishi katika mioyo yetu. Mheshimiwa Rais, pumzika, pumzika kwa amani, pumzika baba. Hiyo yote ni njia yetu ili tuweze kuona uzima wa milele. Amina. Poleni wa Tanzania kwa msiba uliotufika. Kuli nafsi dhalikal mauti, kila nafsi itaonja mauti. Tutayaenzi yale yote ambayo uliyatenda, uliishi ndani yake ili kuifanya Tanzania kuwa Tanzania yenye maendeleo, kuwa Tanzania yenye kuheshimika na mataifa yote duniani. Hakika ulifanikiwa sana kuiheshimisha Tanzania na kila Mtanzania kuipata heshima anayostahili kati yetu na mwingine, kati ya nchi na nchi, hata ulimwengu mzima. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amina. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe daima. Amina. Hakika.